Kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya Ukerewe ndugu Neema Edward Mgobela amezungumzia namna ambavyo chama kimeendelea kutekeleza ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 katika sekta ya elimu na afya.
Sasa hivi ukiangalia Tanzania nzima kuna madarasa mapya yaliyopelekwa na Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi hiki kifupi. Madarasa hayo yana miundombinu mizuri sana, haijapata tokea tangu kuzaliwa kwangu na tangu kufikia umri huu nilionao, japo sijafikia umri wa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia madarasa yana vigae chini, madarasa yana ceiling board, madarasa yana umeme, madarasa yana madawati na miundo mbinu yote inayotakiwa kukaa kwenye darasa. Kiukweli huyu mama sijui tutamlipa nini, lakini niseme tu Watanzania tumlipe upendo, tumlipe ushirikiano, lakini tumpe kula tena za miaka 5 amalizie viporo vilivyobaki.
Niko hapa kwa sababu kwa kumshukuru Mama Samia kwa kutupatia madarasa mapya, kutujengea madarasa 10. Shule yetu imependeza kuliko mwanzoni ambapo tulikuwa tunasomea kwenye madarasa yenye vumbi, unakuja huko msafi, ukifika unakuwa mchafu kwa sababu madarasa yalikuwa yana vumbi. Sasa hivi madarasa yetu hayana vumbi, tumewekewa vigae, tumewekewa vioo, tumejengewa madarasa vizuri. Tunamwombea Mama Samia afya na akaendelee kufanya vizuri katika utendaji kazi wake.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mazuri na mapya, na tutajitahidi kusoma kwa bidii, na tunamwahidi kuwa tunafaulu kupita kiasi na wanafunzi wote tunafanya vizuri madarasani kuliko zamani tulipokuwa tunasoma kwenye madarasa ambayo yalikuwa sio marafiki kwa wanafunzi wenzetu. Pia tunamshukuru kwa miradi yote hapa shuleni aliyotutekelezea wanafunzi, walimu, pia na watoto wa awali. Sasa hivi wanaendelea kusoma vizuri na sisi pia tunashukuru.
Kiukweli tulikuwa na changamoto kubwa sana upande wa afya kipindi cha miaka ya nyuma. Kwa jiografia tulionayo, Ukerewe ni kisiwa, na sasa kisiwa hiki kinapata huduma zote ndani ya kisiwa. Ulikuwa ukifika saa 10 jioni au saa 10:30 jioni huwezi kupata huduma ya kusafiri kwenda mkoa wa Mwanza au kwenda mkoa wa Mara kupata huduma. Mheshimiwa Rais aliweza kuleta ambulance mbili. Ya kwanza alileta ikiwa ya thamani ya milioni 200 na nyingine pia thamani ya milioni 400, lakini zote zile ziliweza kupunguza vifo vya kina mama kubwa kuliko sasa. Ndugu wananchi na Watanzania wote, wilaya ya Ukerewe sasa inaenda kujengewa hospitali ya rufaa yenye hadhi ya mkoa. Tulikuwa tukivuka na mameli mitumbwi kuja kupata huduma Sekou Toure, lakini sasa tunapata huduma ndani ya wilaya. Hospitali yetu itagharimu bilioni 25. Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni 6 na sasa ujenzi unaendelea, kiasi kwamba mwaka huu hospitali ile ikikamilika, Wakerewe hatutakuwa na shida tena ya kupata matibabu ya kibingwa nje ya wilaya yetu kulingana na jiografia tulionayo. Tutapata pale pale. Wakerewe hatuna tunachokudai Mheshimiwa Rais. Hatuna tunachokidai, ila wewe unatudai kula za kishindo na mitano iliyoshiba. Na sisi tunaahidi Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya Ukerewe kukupa kula za kishindo na mitano tena inakuhusu na wasaidizi wako. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, asante sana viongozi wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais.
Akizungumza na CTV, ndugu Neema Edward Mgobela ameupongeza mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi na Hussein Ali Mwinyi mgombea urais Zanzibar. Abel Gembe, CTV, Mwanza.